Mtazamaji wa Jatuc TV, karibu sana na hii ni Kilimo Tour 2020 ikiwa popote Tanzania leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020. Wenyewe wanasema siku ya Boxing Day, wale ambao wanakaribia kuzifungua zile zawadi zao walizoletewa na watu wao wa karibu, basi sisi pia tunafungua zawadi yetu leo Dodoma kwa kukaribishwa na maadamu wetu hapa mkuu wa kitengo cha Jatu PLC. Na ofisi zetu ukiwa jijini Dodoma zinapatikana katika roundabout ya By Road, lakini pia katika jengo la Dodoma Media College ndipo Jatu PLC tupo hapa. Sisi tunapita njia kwa sababu tunafanya Kilimo Tour 2020, tunasema wazo ni thamani, amka na kilimo. Lakini tumetembea mikoa mingi sana, Morogoro, Iringa, Makambako, Njombe, Dodoma, na leo hii kweli tuko hapa Dodoma na tunataka tuzungumze mawili matatu na madam wetu hapa juu ya ofisi, juu ya biashara inayoendelea hapa na juu ya Jatu PLC kwa ujumla. Madam, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Kabla mimi sijaenda mbali sana, wale wanaokutazama sasa kupitia Jatuc TV, waweza watambulisha kwanza kwa majina yako na cheo chako haswa hapa katika ofisi za Dodoma.
Kwa majina naitwa Claudia Albogasti Simon, ni meneja wa tawi la Dodoma la Jatu PLC Dodoma.
Naam, yeye ndo meneja wa tawi la Jatu PLC jijini Dodoma. Madam, hongereni sana kwa kazi.
Nashukuru.
Tumeona ofisi ni nzuri sana, lakini pia mkasema bana, msipite njia hivi hivi, karibuni ofisini kwetu tuzungumze mawili matatu. Mimi nataka kwanza tujue kuhusiana na swala zima la fursa ambazo mnazitoa hususan kwa wana Jatu PLC, wale wanachama, wanahisa na wote, fursa ambazo nyinyi hapa Dodoma haswa huwa mnazitoa ni zipi?
Fursa kubwa ambazo tunazitoa katika Dodoma nzima kwa ujumla na maeneo jirani ni kutoa elimu kuhusiana na mambo ya Jatu, kuuza bidhaa za Jatu na mambo mengine ambayo yanahusiana na Jatu kama Jatu SACCOS na vitu vingine kama hivyo.
Naam, amezungumzia fursa mbalimbali ambazo Jatu PLC wanazitoa katika ukanda huu au katika hili jiji la Dodoma. Madam, umezungumzia Jatu SACCOS. Upo mwitikio wa watu kuifahamu Jatu SACCOS?
Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, watu wamevutiwa na Jatu SACCOS na waendelea kuja kuwekeza katika Jatu SACCOS. Yaani mwitikio ni mkubwa sana sana.
Na alhamdulillah.
Tunamshukuru sana Mungu.
Na kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kuna zozote ofa ambazo mmezitangaza kwa wanachama wa Jatu PLC, wanahisa, lakini pia watu wengine ambao wanatamani kuja kufanya biashara ya kununua bidhaa kutoka hapa Dodoma?
Ndiyo, kuna ofa tumezitangaza kwa wanachama wetu, walaji. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana katika kununua bidhaa za Jatu kutokana na tulivyotangaza ile zawadi. Hata siku ya kabla ya Krismasi watu walikuja ni kwa wingi sana kununua bidhaa za Jatu.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Naam, sisi tunapita na watu wa Kilimo tu 2020 ambao tunasema wazo ni thamani, amka na kilimo. Madam, yapo mawazo ambayo baadhi ya watu au wanachama wa Jatu PLC hapa Dodoma wanayatoa kwenu na nyie mnayafanyia kazi?
Ndiyo, yapo ambayo anakuwa yuko ndani ya uwezo wetu tunafanyia kazi, lakini ambaye anakuwa juu ya uwezo wetu tunapeleka katika kitengo husika na yanafanyiwa kazi.
Naam, swali langu la mwisho, ukiwa kama meneja wa Jatu PLC mkoani Dodoma, tuseme upi wito wako sasa kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia hususan wakazi wa Dodoma, upi wito wako kwao?
Mimi naendelea kuwasisitiza wanachama wananchi wa Dodoma, kwa wale ambao ni wanachama, hata ambao sio wanachama, nawakaribisha sana wajiunge pamoja na Jatu. Kuna fursa nyingi watakutana nazo ambazo zishakuja kwa sasa hivi, nyingine bado zinakuja, lakini wakiamua kuwekeza pamoja na sisi watafurahia sana, watajenga afya kutokomeza umaskini.
Hongera sana.
Asante.
Nakushukuru sana madam.
Haya, karibu.
Naam, ni branch manager akiwa hapa katika ofisi zake jijini Dodoma. Tukisema branch manager sio kwa maana ndogo, katika jiji zima hili la Dodoma, Jatu PLC iko chini ya manager huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa. Na sisi Jatuc TV bado tuko katika jiji la Dodoma, lakini sio wakaaji leo, ni wapitaji njia tu. Tunaelekea huko mikoa ya mbali kweli kweli na Jatu Kilimo Tour yetu na Kilimo Tour 2020 ambayo tunasema wazo ni thamani, amka na kilimo. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Dickson John, my brother. Karibu sana.